Hapa ni Chamazi Complex, makazi ya timu ya Azam FC, Azam Football Club, ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC, lakini pia michuano ambayo yote inaendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania pamoja na shirikisho la soka la dunia kwa maana ya FIFA. Mpenja TV tumetia maguu hapa kuweza kuzungumza na msemaji wa timu hii na ofisa habari pia Thabit Zakaria almaarufu kama Zaka Zakazi. Tuna mengi sana ya kuzungumza naye. Alwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, nipo hapa na mwenzangu King Mweta kukuletea kile ambacho kinakidhi mahitaji yako ya burudani ya soka. Chamazi ndivyo inavyoonekana kukiwa hakuna shughuli nyingine za mechi, lakini hakuna shughuli nyingine zozote ambazo zinafanywa na watu wengi, bali ni klabu yenyewe inaendesha shughuli zake kwa maana ya mazoezi ya timu, lakini hata maandalizi na maboresho ya uwanja huu. Kilichotuleta hapa ni Zaka Zakazi. Kunani? Twende tukazungumze naye. Kujuza hapo awali tunakwenda kuonana na Zaka Zakazi, Thabit Zakaria, ofisa habari na msemaji wa klabu ya Azam Football Club. Tuna mengi sana ya kuzungumza. Babu Zaka, habari?
Habari ni nzuri sana na Chamazi ni kwema, atakaye na aje.
Atakaye na aje.
Na
Timu imeimarika sana Babu Zaka. Tumeshuhudia Januari iliyotukuka kabisa katika viunga hivi vya Chamazi, lakini katika timu ya Azam Football Club mpira unachezwa sasa hivi, tunashuhudia pira likitambarizwa chini. Kipi hasa kimeongezeka kwenye timu?
ya hii ndio Azam. Azam ndio uchezaji wake huu. Ikitoka nje ya hapo ni bahati mbaya, lakini maji hata hayo ya moto vipi lazima atarudi katika hali yake ya kawaida toka ya baridi tu. Yaani hata iwe vipi, yakiachwa atarudi vile vile. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukapitia kipindi kigumu tukafanyaje, lakini tutarudi katika nafsi yetu, yani katika uhalisia wetu tulivyo. Kwa hiyo ni kwamba tu muda umefika, tumerudi katika asili yetu. Mbungi inapigwa jingi sana. Hili ni pira Ibiza, inapigwa pira ice cream ya pira strawberry na mautamu mwingine yote yanakuwepo ndani na inakuwa maridadi kabisa. Na
Zaka, ni wakati mwezi Januari ni mwezi ambao umekuwa na mafanikio sana kwenye klabu ya Azam na ni mwezi ambao tayari mmempa mkataba mwalimu Abduhamid Moalin, lakini pia mwalimu Omar pia mmeweza kumpa mkataba. Ni benchi jipya la ufundi hili, mnadhani yanakwenda kukidhi mahitaji ya klabu ya Azam ya msimu mzima?
ya ilibidi iwe hivyo kwa sababu mwisho wa siku lazima alikuwa apatikane kocha. Baada ya kocha wetu tuliokuwa naye Lwandamina kujiuzuru, nafasi ikabaki wazi, kwa lazima apatikane kocha mwingine. Kwa hiyo hivi ndio hivyo ilivyokuwa, imeangukia kwao kwa sababu kwanza walipewa timu kwa muda, lakini baada ya kufanya kazi nzuri kaona kuna haja gani sasa kutafuta mwalimu mwingine kama mwalimu huyu alikuwa na timu kwa muda akafanya kazi hiyo ambayo imeonekana. Matarajio ni kuiona Azam FC ikicheza hivyo kama ambavyo imecheza katika hizi mechi chache ambazo watu wameona, regardless matokeo. Unajua matokeo wakati mwingine huwezi kuguarantee, lakini kitu ambacho unaweza guarantee ni mbungi. Mbungi inapigwa vizuri na kila mtu ameridhika, na tunatarajia kuliona hilo kwa muda mrefu zaidi, na ndio maana tumempa miaka mitatu ili tupate ladha hii kwa miaka mitatu. Hatujai kumpa kocha mkataba mrefu kiasi hicho, na sidhani Tanzania kama kuna kocha aishapewa mkataba mrefu kiasi hicho, labda timu ya taifa, lakini sio kwa ngazi ya vilabu. Kama vipo basi ni vichache sana, na moja hapo ni sisi.
Okay. Mmempa mkataba gani? Kwa sababu tunashuhudia timu zinapoongea na walimu zinawaambia, bwana we, msimu huu tunahitaji ubingwa, msimu huu basi tukishiriki michuano fulani tuchukue, lakini timu yetu iwe hivi hivi na hivi. Hebu tueleze kwa uchache.
Of course amepewa mkataba unaofanana na Azam FC. Azam FC ni timu ambayo nature yake ni kuwania ubingwa. Kwa hiyo ubingwa ni lazima itakuwemo kwenye matakwa, hata kwenye maongezi. Bwana tunakutaka wewe, lakini sisi shida yetu ni ubingwa. Kwa hata kabla hajasaini ajue awe shaambiwa kwamba watu wanataka ubingwa. Kwa hata kama ikiwemo kwenye mkataba ni kitu ambacho tayari ameshakisikia. Lakini huwezi kumdai ubingwa wa ligi kuu kwa hatua tulionayo, kwa sababu ubingwa wa ligi kuu hauko, hatima ya ubingwa haipo mikononi mwetu moja kwa moja. Hata kama tutashinda mechi zetu zote bado haitugarantii kuwa bingwa endapo walioko mbele yetu wataendelea kufanya wanaofanya. Kwa hiyo hilo litakuwa sio kosa la mwalimu huyu. Lakini kombe la shirikisho la Azam Sports, yes, ikiwezekana, japo wakati mwingine huwezi kutoa nani moja kwa moja, kwa maana kwamba hujui kama timu yake itapata muunganiko, hasa ile rhythm ambayo anaitaka yeye, sio tunayotaka sisi, anayotaka yeye iwe itafikia kwa kiwango gani. Kwa hiyo hapo inakuwa 50-50, lakini kuanzia msimu ujao nataka kwa hapa, nataka tuinue makwapa, sio tu kwa hapa, nataka tuinue makwapa. Kwa hiyo hakuna namna nyingine yoyote Zaidi ya kuhakikisha kwamba msimu ujao hasa lazima kombe lije lolote lile litakalopatikana, lakini pia kwenye mashindano makubwa ya Afrika ambayo lazima msimu huu tufuzu. Hiyo ni lazima. Mataji na nini sio lazima kwa mwalimu, kwa sababu wakati mwingine labda inaweza kawa timu haijaungana kama ambavyo angeweza kutengeneza timu ili ishindane na wale ambao tunafukuzana nao, lakini kwa namna ya kufuzu kwa mashindano ya Afrika hiyo lazima afanye, na hilo tunalitarajia. Halafu msimu ujao tunapoenda kwenye mashindano ya Afrika tufanye vizuri zaidi, tufikie ambako hatujawahi kufika, na hilo ndio lengo hasa.
Mwalimu Mohamed Omar Nasser ambaye mmempa mkataba pia kama kocha msaidizi. Kama ilikuwepo desturi hapo awali timu za Tanzania zikiwa na kocha mkuu ambaye ni raia wa kigeni, basi msaidizi anakuwa kocha mzawa kwa maana ya kuweka spirit ya Kitanzania katika mpira wetu, lakini imekuwa tofauti hivi sasa. Young Africans wana kocha mkuu raia wa kigeni, hata msaidizi wao ni raia wa kigeni. Halikadhalika kwenu, kipindi mnamteua Omar awe kocha msaidizi, mlizingatia nini akati alikuwepo tayari katika klabu?
Kwanza huo utamaduni nadhani sio wa kwetu. Sisi hatuamini katika utamaduni wa hivyo. Sisi tunaamini katika mpira tu, na mpira ni kitu universe, ni kitu global. Hata kabla ya benchi hili la ufundi, benchi lililopita kocha mkuu George Lwandamina, msaidizi wake Vie Bahati Mrundi. Hata kabla ya Lwandamina, kocha mkuu Aristica Cioaba, msaidizi wake Vivie Bahati. Kwa hiyo sio yani kwetu sisi hiyo sio kitu kikubwa sana. Jambo la msingi ni kwamba mpira uchezwe. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunataka. Anafundisha nani, anatoka wapi, sio kazi yetu sisi sana. Sisi tunataka mwalimu kama anaweza kufanya kazi pale afanye. Hii ni mchezo wa dunia nzima. Maarifa yapo sehemu yote duniani, na mwisho wa siku kocha mkuu tunampa nafasi ya kuchagua mtu wa kumsaidia, kwa sababu sisi tunampa masharti. Tunataka tufanyie hivi. Sasa huwezi kumlazimisha kwamba wewe na kocha na msaidizi wako awe mzawa wakati umempa masharti ambayo yeye anaamini kwamba huyo mzawa hatamsaidia kufikisha hiyo. Kwa hiyo hiyo sio, haiwezi kuwa. Lakini kwa maana kwamba tumezingatia nini kumpata Moalin na ni Omari. Omari tumempata kwa sababu ya mapendekezo ya Moalin. Wanafahamiana. By the way, kiasili wanatoka nchi moja, Somalia, japo Moalin yeye ni Marekani, Omari ni Mwingereza. Lakini wana hiyo ni passport tu, lakini wana connection sana na Somalia, na wameshafanya kazi hata kabla kuja kwetu sisi. Kwa hiyo Moalin akaona na akadhani kwamba Omar atamsaidia zaidi kwenye kazi zake na kufikia yale malengo ambayo amepewa.
Kurejea kwa wachezaji kutoka AFCON, Prince Dube, Never Tigere pamoja na Bruce Kangwa kunaenda kuongeza kitu katika timu yenu.
Ya kwanza kwa ajili yangu mwenyewe naamini hiyo. Ya pili ni kwa board inaamini hivyo, lakini ya tatu ni kwa mwalimu. Mwalimu anaamini hivyo pia, na yeye mwenyewe anapenda kutumia msemo wa wonderful headache. Yaani kuwa na wachezaji wengi kwa mfano timu yake ni kama ilishaanza kuunga. Kwa hiyo wanakuja watu wengine kwenye timu, wanakuja kumfanya tena aanze kufikiria sasa kumtoa nani aingie nani. Ni kama sasa anataka kubomoa ile ambayo alishaanza kuijenga. Ni kitu kinaumiza kichwa sana, lakini ni kitu kizuri kwenye kuumiza kichwa. Yaani yeye anasema anafurahia kuumia kichwa kwa kitu kama hicho kuliko kuumia kichwa kwa kuhangaika kumtafutia nafasi mtu ambaye uwezo hana. Kwa hiyo ni jambo zuri na itatuongezea ushindani kwenye kikosi. Mchezaji anayejitambua hapendi kukaa benchi. Kwa hiyo unapokuwa una wachezaji wengi kwenye kikosi, utawafanya hao wachezaji kila mmoja a raise game yake ili asikae benchi. Hiyo ni faida kwa timu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Zaka, kumekuwa na kasumba ya Watanzania ama ya wapenda soka kutoka nchini kwetu hapa Tanzania kuzungumza sana kuhusiana na viungo wa timu tofauti tofauti. Ukienda Simba watakuhadithia hadithi za Jonas Gerard Mkude, lakini Yanga watakuhadithia hadithi za Aucho. Mnaye Kenneth Muguna, kama hazungumzi sana, lakini ni mchezaji ambaye inapotokea tuzo ya mchezaji bora wa mechi, tumeshuhudia kule Mapinduzi, anapata yeye, lakini hata performance yake huwa inaridhisha. Una lipi la kuzungumza kutokana na jambo hili?
Ni bahati mbaya sana mpira wa Tanzania ni kama huko kisiwani hivi. Watu wengi wanajua wachezaji hasa kutoka nje wakishakuwa Tanzania. Na kuna wakati mchezaji anaweza kawa Tanzania hapa hapa lakini hajulikani hadi awe sehemu fulani. Yaani hivyo wachezaji wazuri sana wapo katika maeneo mengine lakini hawaonekani hadi wawe sehemu fulani. Sasa hiyo ni bahati mbaya kwao. Sisi tunaojua mpira wala hatuna shaka na hilo. Wala mimi sihitaji kumpraise, kumpa sifa nyingi sana Kenneth Muguna.
Ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu sana. Mimi nimeweza kumfahamu Kenneth Muguna akiwa bado mdogo sana. Alikuwa anacheza Polisi ya Kenya, akaja akaenda Western Stima, baadaye akaenda Gor, akaenda nje, akarudi Kenya. Kwa hiyo nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo na sina shaka naye. Nimekuwa nikiona mabadiliko yake tangu anacheza kama playmaker, akaja kama attacking midfielder, central attacking midfielder, hadi akaja kuwa kucheza deep lying midfielder. Haya mabadiliko yote mimi nimeyashuhudia katika maisha yake. Na hasa kipindi ambacho ana break anaanza kuja, Azam TV ilikuwa iko Kenya na ilikuwa ikionyesha baadhi ya mechi kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa namtarajia, na ni mchezaji ambaye profile yake ni kubwa. Timu ya taifa ya Kenya anacheza panga pangua, sio mtu wa kuzungumza sana. Ni Muguna anazungumzwa sana, lakini kuna Ibrahim Ajib, kiungo mshambuliaji mzuri sana na playmaker. Tuna Never Tigere, kiungo mzuri sana. Tuna watu wazoea tu lakini ni wazuri sana. Frank Domayo kiungo mzuri sana. Tuna utili wa viungo, yaani tuna viungo wengi, Mudathiri Yahaya, tuna viungo wengi mno. Na kuna wengine wanaibukia kutoka academy, yani hatari hatari kabisa.
Zaka, tusitumie hii kauli ya kwamba kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Ukiwekewa viungo hawa watatu ambao nimewataja Zaka, utakwenda wapi? Kwa maana ya Aucho, Mkude pamoja na Kenneth. Bila kuitumia hii kila mwamba ngoma huvuta kwake.
Kenneth Muguna. Sisemi kwa sababu yuko Azam FC, nasema kwa sababu ya uwezo anaoonyesha. Nasema ni bahati mbaya tu watu hawamjui. Yaani ni bahati mbaya tu watu hawajui wachezaji wameanza kuona saa hizi. Tanzania tuna kasumba hiyo. Unaweza ukamtaja sana Khalid Aucho bila kumvunjia heshima, ni kiungo mzuri sana. Sio kwamba kiungo ana shida sijui, ni kiungo mzuri sana. Lakini kwangu mimi namna ambavyo anacheza Kenneth Muguna naona ni bora zaidi kuliko Aucho, na kwa sababu ana role tofauti. Lakini ya quality ya pasi, interception, namna anavyoenda kumnyang'anya mpira mchezaji, namna anavyocover maeneo makubwa, anavyolinda mabeki wake, utulivu anaokuwa nao kuanzia mwanzo hadi mwisho ni wa kiwango cha juu sana, na bila shaka kila timu ingependa kuwa naye.
Zaka, nikupeleke kwingine pia. Wonder Kids, tunawazungumzia vijana ambao wanakuwa very promising player, wale ambao wengi wanatarajia kufanya vizuri hapo mbeleni. Azam FC imekuwa miongoni mwa timu ambazo zina generate, zinaanzisha na kukuza vijana wanaokuja kufanya vizuri. Ushuhuda mzuri ni kwa Aggrey Morris, lakini ushuhuda pia unaanza kwa Tepsi, yupo kijana ambaye anafanya vizuri kabisa. Kuna Wonder Kids wengi katika ligi hii ya NBC. Nikimzungumzia Dennis Nkane wa Yanga, nikimzungumzia Peter Banda wa Simba, nikimzungumzia pia Tepsi Evans wa Azam FC. Unaonaje competition hii?
Labda nikuulize wewe, unapewa nafasi ya kuchagua mmoja wapo, unamchagua nani?
Kwamba nimchague?
Ya wewe unapewa nafasi katika hao wote uliowataja, kwamba sasa una timu yako, sio timu unayoshabikia, una timu yako ambayo wewe wachezaji unawalipa mishahara na unataka kwenda kucheza mechi ambayo inabidi upate ubingwa ili upate pesa ya kuwalipa mishahara wachezaji wako. Unless otherwise utashindwa kulipa mishahara, timu itashuka daraja na ndio umekwisha. Unamchukua nani katika hao?
Ndio maana nimekuuliza pia Zaka.
Swali limerudi kwako wewe, mimi nimekurudishia wewe kwa sababu wote tunaona wachezaji. Unajua kuna promotion, kuna uwakala. Unajua kuna wachezaji huwa wanazungumzwa sana kwa sababu wenye nafasi ya kusema kumbe ndo wanaowasimamia au wanataka kutoa dili. Kwa hiyo hiyo ipo dunia nzima, wachezaji huwa wanasemwa sana. Lakini turudi kwenye uwanjani, kwenye uwanja. Mpira unaonekana, unakuwa wazi unaonekana. Bwana Tepsi hamna anayemfikia.
Tepsi ni zaidi ya Banda.
Banda umeona wapi hasa? Yaani umemuona kwamba Banda yes, huyu mchezaji umeona wapi?
Nimeona Simba, nimeona Malawi.
Okay. Amecheza mechi ngapi safari hadi sasa? Kutoka kwenye ligi ana goli ngapi labda na nini? Ameshafanya kitu gani kikubwa, wapi amefanya nini? Mi bado naamini kwamba Tepsi ni bora kuliko hao wote hao.
Kuliko Banda, kuliko Dennis Nkane.
Wote hao uliowataja wote, hamna anayemfikia Tepsi kwa sasa. Kwa uwezo binafsi wa kucheza mpira, kwa uwezo wa kuwa sehemu ya timu. Unajua kuna kucheza mpira mtu kama binafsi na kuna kucheza kama timu. Sasa kwenye kucheza kama timu, katika aspect zote za mpira, kushambulia, kujua kuzuia, kutoa option, vitu vyote Tepsi yuko juu zaidi ya wengine wote. Na hata tukiwa hao wachezaji wakitolewa waweke sokoni, Kwamba sasa nani ataanza kuwahiwa katika hao watu wote watakimbilia kwa Tapes. Wote timu zote ambazo hao wachukue waweke sokoni kwamba hawa sasa wanapatikana, timu zote zitaanza na Tapes, alafu wengine watafuata.
Oh, in! Wow.